Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Oasis TV. Karibuni tena katika kipindi chetu Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Lakini kabla ya maisha ya ndoa ni kwamba mtu hajaoa, kwa hiyo anatakiwa aoe. Kwa hiyo sisi sasa hivi ili tuje tuzungumzie vizuri maisha ya ndoa, basi tutakutaka wewe ambaye hujaoa uoe. Vijana wengi hivi sasa wanangoja ngoja, wanachelewa chelewa kuoa. Kwa hiyo unatakiwa uoe, dini yako inakutaka uoe. Kuoa ni jambo muhimu sana sana katika maisha yetu tuliokuwa nayo. Faida zake zinaonekana hapa mpaka kesho mbele ya Mungu akhira. Naam, qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, annikahu sunnati, ndoa ni suna yangu. Man lam ya'mal bi sunnati, ambaye hataifanya hii suna yangu, falaisa minni, si katika mimi, au kama qali. Mtume anasema kwamba ndoa ni katika suna zake, yani ndio mwenendo wake. Mtu ambaye atauchukia huu mwendo wake, hatoufanya kwa kuuchukia, hatooa, basi Mtume asema huyo, mimi ni mbali naye, si katika mimi huyu. Rawahu Ibn Majah, ni hadithi sahihi, kaipokea Ibn Majah. Tunaposema sunna, yani tunakusudia ni at-tariqa, ni njia na kule kukataa, yani kwamba ni kupinga kwamba hutaki kuoa. Wako ambao hawaoi kutokana na nyudhuru tofauti, kama kule Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj, enyi vijana nyinyi, masharobaro vijana morani nyinyi, atakayekuwa na uwezo katika nyinyi aoe. Waman lam yastati, ambaye atakuwa hana uwezo, fa alayhi bisawm, afunge, fa inna lahu wija, kwa huko kufunga itakuwa ni kinga kwake, yani kule kufunga kuna katakata yale matamanio, nguvu ya matamanio ile. Kwa hiyo mtu ambaye uwezo anao lakini hataki kuoa, huyu ina maana huyu ni muongo, huyu atakuwa, kwa sababu kama tulivyozungumza katika darasa za nyuma kwamba hawezi kupambana na haya matamanio yake, atafanya mambo ya ajabu tu. Ya nini mpaka umkosee Mungu wako? Ya nini? Mtii Allah, upendwe na Allah. Wewe utakaa kwenye dunia hii unamudhi Mwenyezi Mungu, unazini. Maana hivi sasa vishawishi ni vingi, wanaume watafutwa na wanawake. Leo watoto wa kike wanatembea hata samahani, hata nguo za ndani hawavai. Yote hii ni kutaka kushawishiwa sisi, na shetani anawatumia kweli kweli. Hatuwezi. Kwa hiyo jamani, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa arada sallallahu alaihi wasallam, na alichokitaka sallallahu alaihi wasallam Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake haya, anna tarika lihadihi alqawim, kwamba mwenye kuacha muongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao uko sawa sawa, akamili, yani akapenda kwenye labda kusema mimi sio nafanya ibada tu, ni utawa ambao ni kitu ambacho kimekatazwa katika Uislamu, basi mtu ni kharijun anil ittiba, ametoka kwenye kufuata Mtume, alafu atakuwa amekwenda kwenye alibtida, kwenye bid'a, kwenye kuzusha. Na Mungu anatuambia qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, waambie Muhammad, waambie au jamaa zako, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi Muhammad. Kumfuata mtume, miongoni mwa kumfuata mtume ni kufuata hii suna yake, kuoa. Allah atatupenda. Jawabu shart, yuhibbukumullah, Allah naye atatupenda. Naam, fa in kana nikahu min sunanil mursalin. Sasa ikiwa ndoa ni katika sunna, ni katika nyendo za mitume, bali huwa min sunani sayyidil awwalina wal akhirin, bali wachilia mbali hivyo kwamba ni sunna ya bwana wa waliotangulia na waliokuja nyuma, yani ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanahnu ma'muruna bitibaihim, sisi basi tumefanyaje? Tumeamrishwa kuwafuata wao, wasairi ala nahjihim, na kufuata nyayo zao, na kufuata nyayo zao, kuwafuata hawa mitume. Ndio kule Allah anasema ulaika alladhina hada Allah, hao ndio ambao Allah amewaongoza, Fabihudahu muqtadi, basi kwa huo uongofu wao, kwa kuongoka kwao wafuate, ufuate huo uongofu wao. Suratul An'am aya 90. Waqala ta'ala, Allah vile vile subhanahu wa ta'ala asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Surat Al-Ahzab aya 21. Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yani kumekuwa kwenu kwa huyo mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kama ni ruwaza au ni kigizo chema, ndio kufuatwa huyu, tena kwa yule ambaye anamtaraji Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akamtaja Mwenyezi Mungu sana. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, fanya haraka, piga hatua haraka. Ndugu yangu Muislamu, kijana wewe, ufanye haraka kwenda kujichunga, kuichunga nafsi yako, yani liifafi nafsik, kuichunga nafsi yako, waliifafi ukhtik, na kumchunga nani? Na kumchunga ndugu yako ambaye ni binti. Unapooa umejichunga wewe na mambo ya haram, na vile vile umemchunga ndugu yako ambaye ni huyo mke utakaye kumuoa, kwa sababu wewe na huyo nyinyi ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hiyo fanya bidii ufanye hivyo. Wa khudh biyadiha, mshike mkono wake huyo binti, umuoe kwa ajili ya kumuokoa kutokana na fitna. Fitna za nini? Fitna ambazo zinapatikana katika dunia tuliyokuwa nayo kwa wale watu ambao hawajaoa. Allati taj'alu alhalim hairana, fitna ambazo zinamfanya hata mtu mpole mwenye kujichunga, lakini pia akaingia kwenye matatizo akachanganyikiwa. Kwa ndugu zangu, kuoa ni kitu muhimu sana. Msingoje ngoje, ngoja ngoja si nzuri. Kwa leo tutaishia hapa, tuonane katika kipindi kijacho. Kipindi chetu ni Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.